E bana, uvumbuzi wa Viagra unaambia kwamba ulikuwa ni wa bahati mbaya ambao ulitokea wakati wa jaribio ambalo lilikuwa ni kitu kingine tofauti sana akilini. Yaani wale ambao walikuja kagundua Viagra walikuwa wamekusudia kuja kuzindua dawa nyingine tofauti kabisa, lakini Viagra ilianza kuuzwa mwaka wa 1998, 1998, na mara moja ukaambia kwamba ikawa ndio dawa maarufu sana ambayo iliuzwa sana. Kidonge cha bluu kilichogunduliwa kwa bahati mbaya na kampuni ya dawa ya Marekani ambayo inajulikana kama Pfizer kikawa ndio chanzo kikubwa cha kuwaingizia pesa. Katika miezi mitatu ya kwanza pekee, unaambia kwamba Wamarekani walitumia takriban dola milioni 400, $400, inazungumzia millions ujue, yaani mabilioni kadhaa kununua dawa hiyo ya kuongeza nguvu za kiume. Na mpaka sasa naweza sema kwamba uvumbuzi huo ulikuwa ni wa bahati mbaya, lakini kuna washikaji ambao wanatumia Viagra kimakusudi, pamoja na kwamba uvumbuzi wake na kugundulika kwake kulikuja kibahati mbaya kabisa. Chukua hiyo, baki nayo.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.